Kwanza kumradhi kwa sauti yangu kidogo na mafua. Changamoto ambazo nimezigundua, bado tunaendelea kuwa na changamoto zile zile. Wakati naenda Dodoma, wakati nachia wimbo wangu wa barua kwa rais, nilifanikiwa kufika Dodoma bungeni. Ilikuwa ni mchakato wa kumuomba waziri, kipindi hicho alikuwa ni kakaangu Bashungwa, kuanzisha tuzo za mziki wa hip hop, lakini kurejesha tuzo za mziki. Na baada ya kuona hoja zangu zina mashiko, alisema serikali ina plan hiyo, na kwa mujibu wake kama waziri akasema ni vyema hizi tuzo zikarudi, ndipo ukaanzisha tuzo zako, kwa sababu itakuwa si sawa kama tuzo za miziki yote zisiporudi zikatangulia za kwako. Nami niliona ni point nzuri, na aliniassign kwamba badala yake sasa ushirikiane na BASATA kuhakikisha tuzo hizi zinafanyika and all that. So ni take from there, na nikiri kwamba yapo mapungufu ambayo tuliyakuta wakati tunakaa kwenye kamati. Kipindi hicho alikuwepo kaimu katibu mkuu wa BASATA, ndio ambaye tulikuwa tunashirikiana naye toe to toe, na barua zote ambazo zilienda kwenye media kuomba matangazo, media zote zilikuwa zimeandikwa majina yangu, Praygod Kweka akishirikiana na serikali upande wa Baraza la Sanaa la Taifa, wanaomba kwa ajili ya kusupport ABC. Sasa kwa nini nimezungumza hayo? Nilivyokaa ndani nikapata nafasi ya kujua ABC kwa wenzetu ambao walifanya tuzo mpaka zikasitishwa. Kwa kipindi cha nyuma tulihoji kwa nini gospel hakuna kipengele, na walieleza kwamba wale waliokuwa wadhamini walikuwa ni kampuni ya bia, waliletewa maneno mengi sana mara baada ya kutoa tuzo kwa watu wa gospel. So tuliuliza hiyo ni sehemu ya kuwanyima wenzetu wa gospel kama hizi ni Tanzania Music Award, yani kwa maana ni tuzo za Tanzania, kwa sababu mdhamini whoever anakuja kwa ajili ya kufuata policy na taratibu zako. So tulijaribu kuuliza na nini na nini, tukaangalia yale mapungufu. Lakini jingine ambalo tulikuwa tunaambiwa zamani ambalo kidogo lilikuwa lina changamoto ni kiasi cha fedha ambacho mtu alikuwa anashinda na anapewa. Kwa hivyo haya yalikuwa ni maeneo mawili makuu ambayo yalikuwa raised na wadau wengi ambao tuliwashirikisha wakati tunaifanya ile tuzo. Alhamdulillah tulifanikiwa kupata budget ya kila mmoja aliondoka na si chini ya milioni 1 kwa kila tuzo, na watu walifurahi kwa sababu kwa miaka ya nyuma ilikuwa kila tuzo moja ni shilingi 500,000. Kwa hiyo angalau wasanii waliopokea tuzo walianza kuona progress inaenda vizuri. Badly mwaka uliofuata watu ambao tulishiriki kwenye ule mchakato tukapunguzwa. Sasa sitaki kunyosha kidole ni kwa nani. Baada ya kupunguzwa, kwanza makosa yakaanzia pale pale. Tuzo zilizofuata, kama una kumbukumbu, wasanii hawakupata shilingi 1,000. Yaani walikuja kwa gharama zao na tuzo walikapokea kama tuzo bila fedha. Hiyo ilikuwa ni moja kati ya disappointment ambayo ilikuwepo kwa wadau. Sijajua hizi za juzi. Sasa kuna mapungufu ambayo technically sisi tuliyafanyia kazi, ikiwemo zamani pia kulikuwa kuna favor ambayo imetokea hata mwaka huu kwamba mziki wa Bongo Flava unakuwa na vipengele hata vitatu ambavyo vinawazidi wenzake. Kwa mfano, kuwa na producer bora wa mziki wa Bongo Flava, kuwa na msanii bora wa kiume na wa kike. Lakini mziki mingine inakuwa tu ni mziki bora wa hip hop na msanii bora wa hip hop. Wakati huku kuna kategori nne: mziki bora wa hip hop, wa Bongo Flava, msanii bora wa Bongo Flava wa kiume, wa kike, lakini pia na mwanamuziki bora and all that, na producer bora I mean. Sasa hicho tulikifanyia kazi kwa maana ya kila genre tuliipatia category the same. Kulikuwa kuna muandaaji bora wa singeli, msanii bora wa singeli wa kiume na wa kike, lakini pia kulikuwa kuna wimbo bora wa singeli. At the same to hip hop, at the same to taarab, at the same hadi kwenye mziki wa asili. Sijui kama unanielewa. Jambo ambalo mwaka uliofuata halikufanyika. Sasa utagundua tuna changamoto ya mifumo, lakini tuna changamoto pia ya consistency kwenye yale madhaifu ambayo tunayagundua. The same case ambayo imekuwa raised mwaka huu ndio the same case ambayo ilikuwa raised mwaka jana. Kwamba kwa nini category ya Bongo Flava inakuwa favored, of which sio sawa kama ni tuzo za muziki. Mimi nilikuwa nataka kuanzisha tuzo za hip hop ili mradi kule tujitanabai wana hip hop, sisi ndio tujimwage mwage kama ni mwandishi, wimbo bora, tuwe na categories nyingi. Kwa hiyo kama kuna Bongo Flava ni kubwa, basi iwe na tuzo zake, lakini when it comes to tuzo za muziki inatakiwa iwe equally. Sasa hoja yangu ya pili niliyosema, utashangaa kama katika tuzo kubwa kama zile kwa mwaka husika hakuna mtu ambaye ametoa hits kama Mbosso, Jay Melody, Whozu. Nikisema hits ni kwamba wasanii wanakuwa na kazi chache lakini zinafanya vizuri.
Mtu ana kazi nyingi na zote zinafanya vizuri, huyo ni msanii ambaye unaweza kumconsider kama msanii bora wa muziki. Sijui kama naeleweka. Nitakupa mfano. Jay Melody kaachia album, album yake haijawa bora. Sijui kama naeleweka. Katika ngoma zake zote zilizoenda, sio TikTok, sio Instagram, sio huku mtaani, sio kwenye media, sio kwenye top 20, hajawa na tuzo. Kuna madude machache sana yametolewa na Whozu. Ukiangalia kwa mfano ile nini Kaya Timba, mavitu kama yale, unakuta msanii ana ngoma mbili alizotoa mwaka husika na zote zimehit, sio mchezo. Kwa maana hiyo unakuwa umetoa ngoma chache lakini zote zimefika. Hivyo ndio vipimo ambavyo wenzetu wanapima, umefika wapi, mileage, kazi ngapi umeachia. Unakuta tuna makosa technically, unaweka mwanamuziki bora lakini I mean msanii bora wa kiume alafu unamwekea wimbo wa kumshindanishia. Nitakupa mfano, ukiweka wimbo wangu Weak labda katika msanii bora wa kiume, alafu ukaweka wimbo wa Diamond labda Komasava, obvious Komasava ni hit, kwa hiyo utahit. Mwanamuziki bora wa kiume hapimwi kwa, I mean msanii bora wa kiume hapimwi kwa wimbo wake, ni kwa matukio. Wimbo unakuwa na percentage kwenye ile kazi ambazo amezifanya, labda amerudisha kwa jamii, amefanya nini kwa jamii, impact yake kwenye industry, umenielewa, ameshiriki kazi ngapi za watu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo technically kuna sehemu alikwama. Sasa kibaya walichoharibu juzi ni kwamba tuzo zimekuwa kama zina balance, kwamba sasa hivi tuna wasanii bora wa kike wawili, tuna Zuchu, tuna Nandy. Hiyo yote ilikuwa ni kubalance kwamba ili huyu asijisikie vibaya. Tuna wasanii bora wawili wa kiume, tuna Marioo, tuna Diamond Platnumz. Hivi nani anajinasibu kwamba mimi ndio msanii bora wa kiume mwaka 2023 24? Si kama naeleweka. Yaani tufanye kila kitu kwa uwazi. Hatuwezi kukipaka kinyesi perfume tutake kinukie. If it's black it's black, if it's white it's white. Huwezi kubalance tuzo ili mradi watu wa participate 100% au fully. Kama ni hivyo, unaanzisha mchakato wa kusapoti tuzo, then unatoa tuzo za heshima. Labda wangefanya hivyo kwamba tuna appreciate watu wote ambao wamefanya jitihada kwa mwaka jana, kwa hivyo tutakuwa tunatoa tuzo za kuheshimu na kuthamini walichofanya, kisha rasmi tunaanza mchakato wa tuzo za mwakani. Experience nyingine ni hizi tuzo kuwa ziko chini ya serikali. Serikali wanatakiwa wawe moderator tu, lakini hawatakiwi wao kuwa na full mandate. Nitakupa mfano, mimi wakati nafanya tuzo nilipata mteja ambaye alikuwa ni bia. Aliniambia mimi niko tayari kurudi kwa vigezo viwili, kama tuzo ya gospel haitokuwepo, nikiwepo, mimi sitaki tuzo ya gospel iwepo kwa sababu inaleta maneno kwenye brand yangu, of which tuli accept. Lakini cha pili alisema ukumbi mnaofanya haunibariki. Kwa nini? Kwa sababu siwezi kuweka vinywaji vya kileo kwenye ukumbi kama wa JNICC. Ikitokea kilevi kimeangukia maiki, gharama za kulipa ni zangu, lakini JNICC hawaruhusu kilevi. Nilipopeleka hoja serikalini, mpaka hoja ijibiwe kwanza ina take wiki 3 mpaka 4. Katibu mkuu arudi ampelekee mhazini mkuu, mhazini mkuu afikishe kwa secretariat, secretariat ipeleke kwa kamati ndogo kuu ya secretariat ya uamuzi, uamuzi urudi kwa viongozi waandamizi, viongozi waandamizi warudi kupiga simu. Ina take time. Wakija kufanya maamuzi it's too late. Kwa hiyo full mandate inatakiwa itengwe kamati ya watu wabobevu wanaojua tuzo inataka nini. Mimi nimependekeza mtu kama Wakazi, ana logic, anaweza kureason na ni mtu ambaye hayuko biased. Sijui kama naeleweka. Nchi nyeupe anasema nchi nyeupe, chekundu anasema chekundu, hamna damu ya mzee. Then kingine ambacho kikubwa ambacho nashauri serikali ikikaa nje itasaidia kuweza kupata mchakato rafiki na rahisi, kusiwepo na wasanii ambao ni wasanii wa serikali. Iko wazi, mi sina upande wowote. Mi mazuri ya nchi nasema, mabaya ya nchi nasema. Nitakupa mfano kwenye tuzo za zaidi ya miaka 3, huoni mtu kama Nay wa Mitego akiparticipate, huoni mtu kama Roma akiparticipate. Ina maana kiukweli kweli kwenye mziki wa hip hop hawajafanya vizuri. Tusidanganyane, wanafanya kazi zinakaa kwenye charts mpaka unashtuka, zinapenya mitaani, lakini why hawahusishwi? Kwa sababu serikali ina full mandate. Pengine serikali haitoi maelekezo, lakini baraza linaona endapo nitamweka Nay wa Mitego na Roma nitakuwa nimeichukiza mamlaka.
Of which ikiwapo kamati huru itarahisisha, kwa sababu hizi sio tuzo za siasa, ni tuzo za muziki. Kama kuna mwanamuziki amefanya muziki akazungumza kwenye midundo ya hip hop, akafanya na elements za hip hop, apewe tuzo ya hip hop bila kujali kwamba aliiponda serikali au hakuiponda serikali, kwa sababu kazi ya msanii ni kufikisha taarifa kwa jamii. Kwa hivyo labda pengine ameisemea jamii na tunaichukua from him kuipeleka kwa jamii, ikapenya mtaani, why asipewe tuzo? Apewe tuzo kama Mtanzania mwingine. Kwa nadhani serikali kutokuwa na full mandate. La mwisho kabisa ni kamati ya tuzo itakayojengwa ianze kufanya mchakato kuanzia sasa. Tuzo za mwakani, lakini waanze kufanya mchakato kuanzia sasa. Wakati niko pale tulianzisha mchakato wa watu kuanza kuwasilisha kazi katika Baraza la Sanaa, lakini kupitia media zote, kwamba kazi inayotoka leo mtu airasimishe BASATA, airasimishe kwenye media house. Ukiweka katazo la kwamba media house haziruhusiwi kupiga wimbo wote ambao una kibali cha BASATA ambacho kinatolewa bure, ni rahisi kuweza kutrack kujua kazi gani zimetoka mwaka huu husika. Kuna contradiction, unakuta nyimbo ilitoka mwaka 2022 lakini kaja kuita 23, anapewa tuzo 24. Lazima uende kwenye references. Kwa hiyo kuna vitu vingi havijakaa sawa ambavyo haviwezi kukaa sawa kwa wakati mmoja. Hata uweke malaika, lazima tuzo zitalalamikiwa, lakini yako technical issues ambazo zinatakiwa zisionekane kwa mtu ambaye hata afuatilii. Sasa hivi tuna wasanii dabli wa mziki wa kizazi kipya ambao wote ni wasanii wa kike bora, wote ni bora wa kiume. Imagine Zuchu aliyepewa tuzo, yeye mwenyewe analalamika. Unaelewa, sijui kwamba kuna makosa kiasi gani. Kwa mimi yangu alikuwa ni hayo, nadhani milango iko wazi. Kuna watu wanajua kujenga hoja, watu ambao wanaweza kufanya kuitendea haki taasisi ya tuzo, na panapo majaliwa mimi nikiitwa, nikihitajika, nitaweza kutoa ushirikiano wangu. Nimempendekeza mtu kama Wakazi, nadhani ni watu ambao wanaweza wakajenga hoja na tukaitendea haki tasnia na tuzo zetu zikawa bora. Asante.